Engineer Barnabas Konga, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Ambapo mamlaka itatumia wiki hii kuonyesha mafanikio ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika jiji letu la Mbeya ambao ni eneo la huduma na mji wa Mbalizi, Mamlaka ya Maji katika kipindi cha miaka mitatu imefanya shughuli nyingi sana katika kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, ambapo tukianzia miaka mitatu nyuma, uzalishaji maji ulikuwa kiasi cha lita milioni 38.5 kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Lakini mamlaka ilichokifanya ni kuweza kubuni na kusanifu miradi na kuitekeleza yenye thamani ya kiasi kisichopungua shilingi bilioni 10 na kuweza kufikia uzalishaji wa lita milioni 66.5 kwa sasa. Baadhi ya miradi hiyo, ndugu wanahabari, mmeweza kuitembelea na kuiona ambayo imetekelezwa, mingine imeshakamilika na inatoa huduma, na baadhi ya miradi mingine bado ipo katika hatua za mwishoni. Licha ya mradi mwingine wa kimkakati kutoka chanzo cha Mto Kiwira ambao pia utekelezaji wake umeshaanza. Nikianza kuitaja miradi hiyo, tuna mradi wa Mwashali. Mradi wa Mwashali ulisanifiwa, umetekelezwa kiasi cha shilingi milioni 400 na kulenga kuwahudumia wakazi 6,000 waishio maeneo ya Isyesye Milimani. Mradi huu ulishakamilika na unatoa huduma kwa wakazi wa eneo la Isyesye Milimani. Ndugu wanahabari, mradi mwingine unaotekelezwa ni mradi wa Nzovwe Isyesye. Ule mradi wa maji katika chanzo cha chemchem cha Nzovwe na ulitekelezwa na kukamilika kwa thamani ya shilingi milioni 930 kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji na kuweza kuhudumia jumla ya wakazi 30,000 waishio maeneo ya Isyesye, maeneo ya Itua, maeneo ya Mwasanga. Mradi ulishakamilika na unatoa huduma. Ndugu wanahabari, mradi mwingine kupitia programu ya Uviko 19 ambapo serikali ilitoa pesa ili kuweza kuwasaidia wananchi kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko kipindi kile. Mradi huu utekelezwa kwa thamani ya shilingi milioni 758 na kuhudumia wakazi 55,000, na mradi huo unatoa maji toka chanzo cha chemchemi cha Nzovwe na kuelekea kwa mteremko kwa bomba la inchi 12 mpaka eneo la Yela ambapo kuna tanki pale, maji yanasukumwa yanakwenda maeneo ya New Forest, maeneo ya Forest ya zamani, maeneo ya Mwanjelwa mpaka maeneo ya Veta na maeneo ya Kadegi. Mradi huo unahudumia wakazi 55,000 na ulikamilika kwa thamani ya shilingi milioni 758 na unatoa huduma. Ndugu wanahabari, mradi mwingine ni mradi wa Shongo Mbalizi. Mradi huo pia usanifiwa ni wa mseleleko ambao unahudumia jumla ya wakazi 80,000 wanaoishi maeneo ya Mbalizi, maeneo ya Songwe mpaka eneo la magereza kule Songwe, ambao walikuwa hawana maji kuanzia miaka ya 70, walikuwa hawapati huduma maji safi na salama, lakini kupitia mradi wa Shongo Mbalizi wananchi wa kule wanapata huduma, lile gereza wanapata huduma ya maji pamoja na maeneo ya Songwe, maeneo ya Mbalizi. Mradi huo umetekelezwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3.345 ambapo ulihusisha swala la ujenzi wa chanzo eneo la Shongo, ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji lita milioni 1.5 eneo pale Izumbwe, pamoja na kulaza bomba za mtandao zaidi ya kilomita 37 bomba kuu na miradi na bomba nyingine za mtandao zaidi ya kilomita 40.
Naitwa Engineer Deogratias Leonidas, ni meneja wa uendelezaji miundombinu Mamlaka ya Maji. Miongoni mwa miradi ya kimkakati ya muda mfupi ya kuhakikisha Mamlaka ya Maji inapambana na kupunguza changamoto ya maji. Tuna mikakati ya muda mrefu na mikakati ya muda mfupi. Muda mrefu ndio hiyo tunaosikia miradi ya Kiwira, mradi wa Kiwira ambao unaendelea, lakini tuna miradi kadha wa kadha ambao na yenyewe inaendelea. Wakati tunasubiri ile mradi mkubwa ukamilike, bado hatujalala, tunakuwa tunapambana na miradi midogo midogo ili tuweze kuendana na kasi ya utoaji wa huduma ya maji. Kama tunavyofahamu, nadhani mmeshapata taarifa kwamba mahitaji ya maji katika jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi ni lita milioni 90 ukilinganisha na kiasi tunachozalisha kwa sasa hivi ambapo ni lita milioni 66.5. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna gap.
La maji ambayo yanahitajika. Sasa ili kulifikisha hilo gepu, ndio hii mikakati miwili tulionayo kama mamlaka ya maji ili tuweze kukidhi haja ya upatikanaji wa maji. Sasa tukizungumzia mradi huu wa Itagano Mwansekwa, ni mradi ambao umelengwa kuhudumia kata kuu tatu. Kata ya Mwansekwa, kuna kata ya Iganzo pamoja na kata ya Ilemi. Tumeanza kutekeleza mwaka jana 2023 mwezi Machi, na tukiwa tuna lengo la kukamilisha ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Kwa majina naitwa Mhandisi Uswege Paliki Mwaipopo, ni meneja wa mradi, project manager wa mradi. Mradi wa maji wa Ilunga ni mradi ambao unagharimu bilioni 4.8. Huu mradi unategemea kuhudumia wananchi wapatao 110,000 wa maeneo ya, kama nilivyosema, maeneo ya Itende na kwenye tutaongezea upatikanaji wa maji, maeneo ya Sistila, Iwambi Maziwa, kijiji chenyewe hapa tulipo cha Iyombe, kuna kijiji cha Idugumbi, kuna kijiji cha Itimba, vile vile katika mji wa Mbalizi ambao tunaenda kuongezea maji kwenye laini ambayo inaenda hadi airport, Songwe Airport. Kwa hiyo wakazi wa Nsalala wataenda kupata huduma ya maji. Kwa hiyo tunaenda kuongeza Mbalizi upatikanaji wa maji kufikia asilimia 95.
Kwa wananchi. Mpaka sasa hivi tunaona maji hapo kwa wananchi. Na kwa kuwa maji yameshafika kwa wananchi, kwa ambacho sisi tunakifanya sasa hivi ni kuhakikisha wale wananchi wanajiunga kwa kasi zaidi. Kwa sababu maji ni mengi, lakini pia walaji wanatakiwa wawe kwa wananchi. Tumewashirikisha zaidi ya vikao vitatu, kwa hili wanalielewa vizuri na tayari tunaona wana mwamko mzuri. Kwa hiyo naamini kuanzia wiki ijayo watu watakuwa wameweza kunywa maji majumbani kwao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.